Yes, kwa wadau wa michezo nadhani hii inaweza kawa inawahusu sana. Nadhani wengi tunajua mwenendo wa Manchester United kwa sasa. Wanajiita the Red Devil, upepo wao si rafiki sana. Sasa kuna tetesi za hatari ya kumkosa Ronaldo. Ni nini kinaendelea kwa upande wa Ronaldo? Ni si tu ungana nami sambamba katika hii video fupi sana kwa wewe mwanamichezo na mpenda michezo kwa ujumla. Nini kinaendelea Uingereza na kujuza hapa. Ronaldo kuondoka United wasipofuzu kwa Champions League msimu huu. Sasa Cristiano Ronaldo alijiunga na Manchester United mapema kwa mara ya pili msimu huu mara baada ya miaka 12 baada ya kuondoka Old Trafford. Unajua Old Trafford ni makao makuu ya Manchester United, kwamba tangu aondoke eneo hilo Ronaldo Christian ni takriban miaka 12 na kurejea tena nikiwa kama heshima ambayo amekuja kuipa timu yake ya zamani. Sasa Manchester United wanakabiliwa na changamoto kubwa sana msimu huu mara baada ya kuanza kampeni yao kwa mguu mzuri. Sasa Manchester United wana alama 4 tu katika mechi 6 ambazo wameshazicheza mpaka saizi katika ligi ya Premier na wako nambari 6 katika jedwali la msimamo mkuu wa ligi kuu barani huko nchini Uingereza wakiwa na alama zipatazo 17 pekee. Klabu hiyo ambayo ilipoteza mechi yake dhidi ya Aston Villa pamoja na Liverpool ambao waliwanyuka 2-0, lakini pia waligongwa 5-0 hivi karibuni na kufunga mabao yote hayo pia na Manchester City 2-0 Jumamosi iliyopita katika michuano ya ligi kuu ya Premier. Mwenendo wake kwa sasa kwa ujumla si mzuri sana. Sasa klabu hii imepoteza mechi zaidi ya Aston Villa pamoja na Liverpool vile vile, lakini pia United tayari wameondolewa katika michuano ya kombe la Carabao Cup na tayari ni wa pili katika Champions League nyuma ya Villarreal. Cristiano Ronaldo ambaye tunajua, wanajua wanasema ni magician huyu jamaa, umri unazidi kwenda lakini bado performance yake inabaki pale pale. Sasa ikiwa Manchester United hawatofuzu Champions League kwa msimu wa 2022 2023, huenda Ronaldo akahamia klabu nyingine, jambo ambalo ni hatari kwa upande wao. Kulingana na Express ambao ndio wametoa taarifa hii, wanasema Ronaldo atahitaji kuondoka Old Trafford ikiwa hali ya klabu hiyo haitabadilika. Nahodha huyo wa Ureno ambaye ana kiu kubwa sana ya kushinda vikombe mbalimbali na mataji binafsi, huenda asingependelea kusalia katika klabu ambayo haijamsaidia na wala haijashinda makombe mengi kwa muda mrefu. Na baada ya miaka mingi sana ya kurudishwa nyuma na harakati hiyo, Ronaldo anaweza akawa katika hatari kubwa zaidi ya kuondoka Manchester United kwa sababu yeye anachohitaji ni mafanikio makubwa. Katika mahojiano ya awali, Cristiano Ronaldo aliwahi kusema wazi kuwa anarejea katika ligi ya Premier kushinda mataji na kukamilisha taaluma yake ya soka. Nikimnukuu Ronaldo hapa anasema hivi: kama nilivyosema, nimekuja kushinda vikombe. Ndivyo ambavyo aliambia Sky Sports wakati alipojiunga na Manchester United mapema msimu huu. Aliendelea kwa kusema Manchester United ni nembo ya kushinda mataji na sikurudi kama mtalii, nimekuja kufanya kazi. Nimewafahamisha kuwa naendelea vyema katika klabu. Wana wachezaji wengi vijana wenye vipaji, nami nilirudi kushinda mataji na kuimarisha timu na kuendeleza katika njia mpya. Mwisho wa kumnukuu. Hii ni kwa mujibu wa ukurasa wa BBC ambao hawa ni shirika kubwa duniani la habari ambalo pia walizungumzia kuzungumzia juu ya Ronaldo. Lakini kuna mbinu ambazo huwa anazitumia Cristiano Ronaldo. Nadhani wengi wanaweza kawa wanajiuliza kwamba je, Cristiano Ronaldo anafanya mbinu gani hasa ambazo ni kama ni kwa namna gani Manchester United inaweza ikaipokonya, ni kwa namna gani Manchester City kipindi hicho walikuwa wanamng'ang'ania. Nikukumbushe tu kwamba wakati Ole Gunnar Solskjaer alikuwa akiendelea kuzungumza na waandishi wa habari kwa njia ya Zoom, Siku chache Ijumaa mchana tayari meneja huyu alishazungumza kwamba United ilikuwa inajua wazi kwamba Cristiano Ronaldo atarejea Old Trafford. Sasa licha ya kuzagaa kwamba kulikuwa na tetesi nyingi kwamba Manchester United inamhitaji Ronaldo, lakini Manchester City wana nafasi kubwa zaidi ya kupata sahihi yake, mpaka usiku wa siku aliyokuwa anahamia Manchester United, klabu ya Manchester City bado walikuwa na uhakika kwamba Cristiano Ronaldo atadondoka katika klabu yao. Sasa msukumo wa kumnasa Ronaldo ulifanyika asubuhi ya Ijumaa pale kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson alipohusishwa kwenda kuzungumza na Cristiano Ronaldo. Ukaribu wa Ferguson na Ronaldo ni mkubwa sana. Kwa muda mrefu Ronaldo bado anamchukulia huyo mkongwe huyo kama the boss hata baada ya kujiunga na Real Madrid mwaka 2009, lakini bado Ferguson alimtaka Ronaldo kurudi Old Trafford akijua kwamba atakuwa shujaa. Bado angefanya tofauti, asingepoteza sifa yake. Wakati huu ambapo United ina haha kurejea kwenye makali yake tangu kustaafu kwa Sir Alex Ferguson mwaka 2013, bado alihitaji mtu kama Cristiano Ronaldo ambaye anajua falsafa kubwa zaidi ya timu hiyo ili aiweze kurudi katika uimara wake. Lakini maneno ya Ferguson yalifuatiwa na ujumbe wa ushawishi wa wachezaji wenzake na Ronaldo wa zamani kama vile Rio Ferdinand na Patrick Evra, ambao wote hao ni wachezaji mwingine wa zamani ambaye pia aliweza kumshawishi Ronaldo kurudi ni mkurugenzi wa ufundi wa Manchester United ni Darren, ambaye pia alielezwa kwamba na yeye alikuwa na sehemu ya kumshawishi Cristiano Ronaldo pamoja na wachezaji wenzake kwenye timu yake ya taifa ya Ureno kama vile Bruno Fernandes ili aweze kurejea Manchester United. Sasa mara baada ya maneno mengi hayo, Ronaldo mwenyewe anasema sikutarajia kwamba mimi ningekuwa mtu ambaye nawaniwa na watu wengi sana kurejea Manchester United. Hivyo naamini kabisa Manchester United ni kama nyumbani. Hiki ni jambo zito sana na ni jambo kubwa sana kwa wataalamu wa soka kwa upande wa Cristiano Ronaldo. Sasa issue inakuja, je, kama Cristiano Ronaldo haitoshinda mataji, kama I mean Manchester United haitoshinda mataji, je, bado Cristiano Ronaldo ataendelea kubaki Old Trafford? Lakini ikumbuke kwamba Manchester United ni miongoni mwa timu kubwa na kongwe zilizoko nchini Uingereza ambazo zinatizamwa kwa jicho la pili, na hii ni kubwa zaidi ni kwamba tangu msimamo huu ulipoanza wa ligi ama mwenendo wa ligi kuu nchini Uingereza, Manchester United wamekuwa hawafanyi vizuri sana mpaka imefikia hatua kwa baadhi ya klabu huku nchini Tanzania pia na baadhi ya I mean namaanisha vijiwe, zile clubs za timu mbalimbali ambazo wanasema tunajiunga kwa ajili ya kushabikia timu fulani, asilimia kubwa ya mashabiki wanaopata shida duniani kote ni wa Manchester United wakiwemo na Arsenal. Sasa wewe kama mdau wa michezo, dondosha comment yako hapo. Nahisi je, Ronaldo ataondoka hivi karibuni au atastafia Manchester United? Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakie usikilizaji na ufuatiliaji mwema. Asante na kwa heri kwa muda.